Watazamaji wa KTV TZ Online ni Tanzia, waandishi watangazaji wa vituo mbalimbali vya redio, runinga hapa Zanzibar leo wameungana wadau mbalimbali kumzika mtangazaji wa vipindi vya burudani ambaye alipata umaarufu mkubwa baada ya kuhudumu katika vituo kadhaa vya runinga redio kwa upande wa Zanzibar na Dar es Salaam. Huyu si mwingine marehemu Hassan Jurej ambaye amefariki jana katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kuzikwa katika makaburi ya Mwanyanya nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Hassan alikuwa ni mwanaharakati mzuri na mpiganaji mzuri sana, na ni mtu ambaye asiyekubali kushindwa, ni mtu ambaye anayetafuta kila siku kutafuta mabadiliko na kutafuta maendeleo pia. Sina cha kuzungumza zaidi isipokuwa kwamba tumuombe tu kwa Mungu, ndo ameshatangulia.
Kwa kweli ninavyomjua mimi alikuwa ni kijana hodari wa kazi, kijana anaweza kujituma, kijana alikuwa anashirikiana na wenziwe, unaona? Akishirikiana na vijana wenziwe mpaka sisi watu wazima tukishirikiana naye katika kazi.
Kitu cha msiba si kitu cha kawaida, na hasa ukiangalia mtu, sote watu tuna umuhimu, lakini kuna umuhimu wa mtu zaidi wa ziada. Kwa hiyo kwa umuhimu wake wa ziada ni pigo kwetu.
Kwa kweli tuna masikitiko makubwa kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa anaipenda kazi yake, anajali utu, anajali wananchi, anapenda maendeleo kwa wananchi na waandishi wenziwe wa habari.
Kiukweli pengo la Hasjay sidhani mpaka sasa hivi kama kuna mtu ambaye atavaa viatu vyake. Hasjay kiukweli tumeguswa sana, tumeumia sana, na Hasjay hakuna mtu ambaye hakufanya naye kazi. Kama hakufanya naye kazi katika kituo, ndani ya kituo, basi amefanya kazi nje ya kituo. Hasjay alikuwa polite sana kwa watu wote, kila mmoja ni rafiki wa Hasjay. Yaani tukizungumzia Hasjay tunazungumzia watu 100 ambao amebeba mtu mmoja. Alikuwa na vitu vingi sana na kila mmoja alikuwa anatamani kuwa kama Hasjay.
Marehemu alipata mafunzo ya utangazaji katika kituo cha runinga cha TVZ wakati huo, kwa sasa ZBC kwa maana ya shirika la utangazaji. Baadaye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi watangazaji wa kituo cha Radio Coconut FM hapa Zanzibar. Muda ulivyopita alipata nafasi ya kuhudumu kama mtangazaji wa kipindi cha burudani cha XXL katika kituo cha Clouds FM. Baadaye alifanya kazi katika kituo cha Radio EFM akiwa miongoni mwa waanzilishi. Mwishowe mwaka 2015 Juni na kujiunga na kituo cha Swahiba FM Radio. Mwaka jana mwezi Disemba aliamua kupumzika kutokana na matatizo ya kimaslahi katika ulipaji ndani ya kituo hicho na kuamua kupumzika mpaka mauti umemfika. Hatimaye leo tumemzika kama siku mstiri mwenzetu. Hakika mauti ni haki ya kila mja. Marehemu alizaliwa miaka 80 na alifanikiwa kuoa na ameacha mtoto mmoja wa kiume wa miaka 3 kama mnavyomshuhudia. Narejea tena, mauti ni haki ya kila mtu. Uwe na imani kwa maana ya dini, usiwe na dini kama unajua kama umeumbwa, ipo siku utaondoka.
Tukitoka katika safari ya kumsindikiza kwenye makazi yake ya milele, na shughuli ilikuwa ni nzito kidogo, simanzi kitanda, baadhi ya watu mashuhuri wakionekana kushindwa kudhibiti hisia zao, lakini hatuna budi kusema sote tutapitia njia hiyo, shida ni kutangulia tu. Na hadi kufikia hapo tukwambie tena hatuna la ziada, mtazamaji wa KTV TZ Online, na tukushukuru kwa kubaki pamoja nasi. Asante kwa kulike page yetu, shukrani. Usisite pia kusubscribe page hii kwa mengi mazuri matamu yasiyokwisha hamu. Naitwa Simon Charles Kisinza, hadi wakati mwingine.